Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, niko hapa nataka umsikilize Nuhu Mziwanda akiwa anazungumza kwa uchungu changamoto ambazo anazipitia sasa hivi akiwa kama msanii ambaye alikuwa akifanya vizuri, lakini sasa hivi kidogo ameshuka kimziki, yani ile popularity ambayo alikuwa nayo, umaarufu ambao alikuwa nao before umepungua. Na Nuhu alikuwa na umaarufu mkubwa zaidi kipindi na date na Shilole, lakini baada ya kuachana na Shilole kuna changamoto nyingi sana zimekuwa zikitokea katika maisha yake. Sasa hivi ana familia na ana maisha yake kwa ujumla, lakini sasa kuna vitu ambavyo havijakaa sawa ukizingatia kwamba yeye ni msanii na kuna kazi amekuwa anataka kutoa, lakini akiomba support kwa watu ambao wako karibu na Shilole kama vile Baba Levo amekuwa pati hiyo support. Ameomba pia support kutoka kwa MWIJAKU. Kama ulivyoona katika video iliyopita nimekuelezea jinsi ambavyo MWIJAKU amempiga piga chenga Nuhu Mziwanda hajamsupport, na inasemekana kwamba kwa mujibu wa Nuhu alivyofanya interview na Lil Ommy amesema kwamba MWIJAKU alikuwa anataka milioni kwa ajili tu ya kusapoti wimbo wa Nuhu, yani kwamba ile kupigwa promo na MWIJAKU kwenye wimbo ni gharama yake ni milioni, MWIJAKU alikuwa na charge hiyo, lakini Nuhu ameshindwa kulipa hiyo milioni, kwa hiyo support ikawa imeishia hapo. So sasa hivi anadai kwamba uchumi hauko vizuri, kwa hiyo anayumba. Nataka hapo msikilize the way ambavyo yeye mwenyewe ameexplain, ameexpress feelings zake, na ukiwa kama mdau utatuwekea maoni yako baada ya kumsikiliza hapa Nuhu Mziwanda akiwa anaelezea hizo hustling ambazo amekuwa au struggles ambazo amekuwa akizipitia katika kipindi hiki katika maisha yake. So utasikiliza, utaweka maoni yako, na pia usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi, na pia usisahau vile vile kusubscribe katika chaneli ya YouTube ya Nuhu Mziwanda ambayo inaitwa hivyo hivyo Nuhu Mziwanda, unaunganisha moja kwa moja kwa ajili ya kusupport pia kazi zake, kwa sababu anahitaji support. Inatakiwa tukiwa kama wabongo tunatoa support, tunashirikiana kwa hilo. So msikilize hapa Nuhu Mziwanda, then utasubscribe na kuacha maoni yako.
Ndugu zangu, mashabiki zangu, marafiki, acha leo niweke clear ili jambo ambalo naweza nguzungumzia ni post ambayo nimeiposti jana. Umeona ile posti, mimi sijaiposti kwa ubaya, sijamwattack MWIJAKU, sijamwattack labda Baba Levo. Umeona mimi nimeongea reality na ni ukweli. Unajua mziki ni vita, na mimi hata nikiongea unawezekana kuonekana huyu dogo vipi huyu hayuko sawa, kachanganyikiwa, lakini ninachokiongea na kimaanisha na kinatoka moyoni, kwa sababu sisi tuna leo na kesho. Umeelewa? Kuna sisi binadamu kuumwa, kuna kufa, kifo pia tumeumbiwa. So labda ni make it clear, mwanamke ambaye mimi nilikuwa na date naye kiukweli, yule wa kwanza kabisa ambao watu wote wanamjua na wanaamini Nuhu Mziwanda ndo katambulishwa na huyo mwanamke, a play part nzuri kwangu kabisa yani, na ushahidi ninao, sijui unanielewa. Yani maana mtu unaweza ukaongea kitu watu wakahisi kama uongo, lakini ushahidi upo, umeelewa? Na sitaki kuweka sasa huo ushahidi, ila ninacho deal tu huwa aniache. Yani mimi nilishakubali kuwa sina kitu, mbona ye mbona kanizidi kila kitu, kanizidi kimaendeleo, umeelewa? Kanizidi labda tuseme tunavyoona, kanizidi followers, kanizidi everything. Mi si yani yeye likopo tu, yule dogo mwacheni tu aendelee na mitikasi yake, aendelee na shughuli zake, sababu mimi I have a family. Lakini haiwezekani yeye kila mtu anayekutana naye ambaye mimi anataka kuweka mguu au kuweka mkono kwa ajili ya mimi kufika sehemu fulani, yeye anakandamiza. Kwa huyo dogo achaneni naye, huyo dogo anadharau, huyo dogo ana nini? Mimi sijai kumdharau mtu yoyote, lakini I respect everyone. Alafu kibaya anaongea hivyo kwa wadau ambao mimi naamini wao ndio njia ya mimi kuweza kufanikiwa na kuwa Nuhu Mziwanda zaidi ambaye mashabiki zangu wananifikiria, sijui unanielewa. Sababu demu yule ana access ya kujuana na watu wengi. Of course mimi watu wengi nimejuana nao kupitia yeye, naweza nikasema hivyo, watu wengi, sio naweza, ndio hivyo. Mi nakutana na yule mwanamke, watu wengi nakutana nao, yeye ndio alikopo washikaji zake kuliko mimi. Lakini love sasa isifanye kuwa wewe mimi, kila mtu ambaye anahisi kunisaidia mimi, wewe ukawa unaongea kwa huyo dogo achana naye, hiyo unibanii mimi. Mimi mbona nilishakubali maisha yangu, I have a family, mimi nina familia na watoto, na watoto wanne wananitegemea mimi kama baba nasimama, umeelewa? So kuna vitu unaviacha, yani Mtu unaachana naye sababu ushanizidi kwa kila kitu. What do you want mimi kutoka kwangu? Umeelewa? Natoa mfano mmoja. Juzi tu hapa kuna mtu da, yule Nuhu, mbona Nuhu, mbona ana talent, mbona Nuhu ni msanii mzuri na anafanya vitu vizuri na anaweza akatengeneza kitu, lakini kwa nini afiki hapo? Yule mtu of course aliamua mimi kunisaidia, sitaki kumtaja, lakini yeye anamjua. Wewe ukampigia mtu simu unamwambia nimesikia unataka kumsaidia huyo dogo, huyo dogo achana naye. Wakati mimi sijawahi kupiga simu kwa mtu nikasema jamani achaneni na huyo bidada. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Yaani inakuwa ni vita ambayo mimi kwangu inaniumiza. Mimi ni binadamu, inaniumiza. Aniache. Endelee na mambo yake. Kama alikuwa na mwanaume wa kwanza wakaachana, kama alikuwa na mwanaume wa pili wakaachana, kama alikuwa na mwanaume wa tatu pia wote wakaachana. Hayo ni maisha yake, mimi sitaki kuyaingilia wala siwezi kuzungumzia. Lakini angalia mimi, I have a family. Sa ubaya unaofanya end of the day pia utakuja utakurudia. Aniache tu mimi na familia yangu, niishi tu mimi kimpango wangu, mziki wangu, nijiimbie zangu vimbo vyangu studio, nijishutie video zangu mimi za bei rahisi. Lakini najua nina fan base yangu, ndio maana nina followers milioni 1.4. Na japo yeye ndo alihaki akaunti yangu ya kwanza kabisa hadi nikaanza kufungua akaunti yangu nyingine. So na yeye pia labda niseme mimi nina message zake namtumia, namwambiaga naomba uniache, kama kuna kitu nilikukosea naomba nisamehe mama yangu, naomba nisamehe, dili na maisha yako, niache mimi tu hapa hapa nilipo, sina kitu, niendelee na mitikasi yangu. Mimi ni binadamu, nahitaji kufika sehemu fulani, sio watu wawe wananicheka tu kila siku. Mimi nahitaji kufika sehemu fulani pia, nitoke huku ambapo mimi Nuhu Mziwanda nipo. Umeelewa? Sasa ku catch my feeling it's hard, inauma. Sasa huyo mwanamke naombeni jamani, mwambieni aniache. Au wadau ambao yeye yuko nao pamoja ni watu ambao mimi pia nawategemea kwenye industry yangu, sababu siwategemei mimi tu. Kila msanii anategemea watu ili aweze kufika sehemu fulani. Sijui mnanielewa. Sasa mimi kama hao watu, wewe unawaambia kwa yule dogo ataneni naye, kwa sababu wewe una power, una pesa, mambo yako yanaenda, uniumizi mimi, labda niseme unaumiza watoto wangu. Raya, mlete mwanangu. Unaumiza watoto wangu. Mimi na watoto wananitegemea, wananiangalia, wanajua huyu ndo baba yetu, na mimi sina kingine cha kutegemea zaidi ya music, ndio ulionifanya mimi nikawa Nuhu. Sijui mnanielewa. Haya, mimi na kid mwingine huyo hapa. Do you think yeye anachofanya ananikomoa mimi? Anikomoe mimi, anamkomoa huyu. Sasa inabidi awe na moyo, au watu wengine pia ambao mnakutana naye, mnapata access ya kukutana naye, mjue huyu dogo ana familia, wewe muache. Usinekee vibano hivi vile mimi vinaniumiza, vinashindwa mimi kufanya nifike sehemu fulani katika muziki wangu haswa. Lakini kama kuishi mbona naishi, hata nikila ugali na dagaa, mimi ndio maisha yangu na nimekubali. Mimi nakula of course ugali dagaa, nakula wanangu, lakini tunaishi. Lakini ili mimi nitoke hapa, niache. Niache. We endelea tu na maisha yako, familia yako, mitikasi yako basi. Sio mimi kuniattack every day. Mimi inanitesa, naumia, mimi binadamu.